Usambazaji wa mbolea kwenda kwa wakulima umeanza katika mikoa mbalimbali, ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Rais Dr. John Magufuli ambaye aliagiza ndani ya wiki hii zoezi hilo lianze mara moja, na lengo ni kuwaondolea wakulima usumbufu usio wa lazima. Tupate taarifa kamili kutoka kwake Raymond Nyamwihula.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akikagua usafirishaji wa mbolea kwenye maghala makubwa matatu. Maghala aliyokaguliwa na Waziri Mkuu ni la Mohammed Enterprises lililoko Mbagala, ghala la kampuni ya mbolea Tanzania TFS lililoko Kurasini na ghala la Premium lililoko Vingunguti, ambako kote amekuta maroli yakipakia mbolea kwa ajili ya usafirishaji katika mikoa mbalimbali nchini. Awali ya yote akaitaka kampuni ya mbolea Tanzania TFS kuweka mikakati madhubuti ya usambazaji wa mbolea kwa wakati.
Ni jambo ambalo mnatakiwa mkae mjipange vizuri. Mahitaji ya mbolea ni kila mwaka, na nyie Tanzania Fertilizer Company ambayo iko kila mwaka inadili na hiyo, lazima muwe na mkakati wenu wa ndani ya taasisi yenu, na tunataka taarifa hiyo hiyo open na mwanze maandalizi mapema sana. Tumeshawaambia wananchi, tunataka sasa, tumedhamiria kila msimu tutahakikisha tunapeleka mbolea miezi miwili mitatu kabla ya msimu, ili mkulima aweze kufanya taratibu zake, ajipange akijua kwamba ana mbolea kiasi fulani anapata wapi, na wanunuzi nao wajipange, watafute capital. Kwa hiyo kitu cha namna hiyo, muimarishe mawasiliano.
Pamoja na kuridhishwa na usafirishaji huo wa mbolea kutoka kwa wasambazaji wa pembejeo, Waziri Mkuu akatoa maagizo kwa Wizara ya Kilimo.
Na hawa ambao wana mbolea kwa sasa, tujue stoko yao na yote tuhakikishe kuwa inakwenda ili wananchi waweze kupewa.
Sawa. Inakwenda sawa.
Lakini umezungumza swala la usafirishaji barabarani.
Barabarani.
Endelea kuzungumza na waziri wa mambo ya ndani ahakikishe kwamba jambo hili linaharakishwa, waandae utaratibu mzuri wa kuhakikisha magari yetu yote yanayokwenda kwenye mikoa hiyo na kupeleka mbolea yanakwenda bila vikwazo, na waone kabisa kwamba yanaondoka hapa na yanakwenda, na nyie sasa mtakuwa mnafuatilia.
Sawa.
Tumezungumza na Waziri wa Kilimo Dr. Tizeba kuhusiana na kuanza kwa zoezi hilo la usambazaji wa mbolea.
Giza kwamba Ijumaa aone kwamba mbolea inakwenda kwenye mikoa yenye uhaba, na hilo ndio jambo tumelifanya. Well, mimi sitaki kujiassess mwenyewe, lakini linaendelea kwa ufanisi tu na mbolea ipo. Sasa hivi nilikuwa naongea na wafanyabiashara Songea mjini, wananiambia tu duka moja lina mifuko karibia 6,000 ya mbolea, na anapeleka Mbinga, anapeleka na Mtumbo, anakwenda wenyewe. Kwa hivyo mbolea ipo, Songwe ipo, Mbeya ipo. Sana sana sasa hivi hii nguvu kubwa tuliyoielekeza Rukwa, ili na Rukwa upatikanaji uwe ule wa kawaida usiokuwa wa roli, likifika linanunuliwa linaisha saa hiyo hiyo. Kwa hivyo tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba mbolea inakwenda.
Tayari baadhi ya mikoa imeanza kupokea mbolea hiyo inayosambazwa. Zoezi la usambazaji wa mbolea linafanywa kwa lengo la kuhakikisha wakulima wote nchini wanapata pembejeo za kilimo ikiwamo mbolea kwa wakati ili kilimo kiweze kuwaletea tija.